Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba Ulaya.
E bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha tumekutana katika game nikiwa kama balozi wa Grant ambaye waliniwezesha Grant kutembea kanda ya Ziwa. Nafikiri mwenyewe umeona Mwanza, Mwanza, Kagera, Kagera, Mwanza, zote zile pale udhamini wa Grant Care. Nimefarijika mno, nimefarijika, nimeenjoy mpaka sasa hivi ukininusa pamoja nimejipigia perfume bado nanukia harufu ya sato tu kakaangu.
Burudani kabisa.
Ndio hivyo tu kakaangu. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Unajua ukimweka Mungu mbele anakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe hata ukitarajia. Ndio maana naambia watu tusomege sana ile Zaburi 35. Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanapigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishwe, wafezeshwe wanaonizulia mabaya badala ya mema. Njia iwe na giza na utelezi, malaika Bwana akiangusha chini. Ndio hivyo kaka.
Sawa, sasa mzee wa pasi milioni, mnafunga mwaka na wasema cup la magoli, zawadi gift magoli 7.
Yes kaka.
Ni muda mrefu sana Prison hamjashinda. Siri ya ushindi leo ni nini?
Si ya ushindi kakaangu, nisiwe mnafiki wala nini. Ni Mwenyezi Mungu ndo anajua katika kumuomba sisi, ametupa dua zuri, dua tumepeleka dua zuri, ametusaidia Mwenyezi Mungu. Kile kipimo cha kwenda kanda ya Ziwa, zile mechi za kanda ya Ziwa zote zilikuwa ni mechi tafu. Wachezaji wangu kule muda mwingi walikuwa kwenye mazoezi, wanakula kula mamisosi mamisosi tu muda wote. Mazoezi mamisosi mamisosi, mazoezi mamisosi mamisosi. Na ndio maana ukiangalia ile timu yangu ilikuwa iko strong. Yaani unaweza kusema wale Prison ndio wao kama ndo sisi na wao ndo kama sisi. Yaani sisi tumewazidi wao, sisi ndio kwa urekebishaji wa tabia. Leo tumewarekebisha wao tabia. Wamekuja na virungu, nafikiri mwenyewe umeona virungu vyao vimevunjika, vilikuwa virungu vya mabua. Lakini yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana viongozi wangu, nashukuru sana wana Simba hasa pale Mwanza. Walitupokea vizuri. Ukiangalia Mwanza pale kuna mzee wetu, nisiwe mnafiki wala nini, lazima niongee ukweli, mzee wetu Abdul Classico ambaye anaitwa Duli alitupokea vizuri Mwanza. Tukapata matokeo mazuri kama ulivyoona, tukaenda kule Kagera, nafikiri uliona kule naye tulipokewa na kina Amini Kilahama, tumeona walitupokea vizuri. Kwa hiyo dua na sala za wana kanda ya Ziwa ndio hizo ulizoziona leo kakaangu hapa. Timu yangu kama ulivyoiona leo imepiga pila sato, pasi senene kama ulivyoona. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi kakaangu. Mipasi kama uliona ilikuwa mingi kivile, pasi zilikuwa milioni 90 tu kakaangu.
Milioni 90? Mbona kama leo zimezidi sana mzee?
Pasi milioni 90 tu. Mwenyewe unafikiri mwenyewe umeona, na magoli nayo ulivyoona amezidi, na wachezaji wangu tatizo nao na roho ile ya kama mimi, yani ya Kikristo Kristo, walileta hali fulani ya huruma huruma kutaka kuleta ile kiswaswa haku. Unajua hawa Prison wana matatizo fulani.
Matatizo gani?
Wakichezaga na sisi wanajifanya kama vile mishipa inawatoka, kama vile labda akitufunga sisi kama Mungu kama atawapeleka peponi moja kwa moja. Lakini wote kwa wote wajui kama sisi wewe tuna Mungu, na Mungu kawaonyesha leo, kawadhalilisha kwamba hawa Simba ni timu nyingine tofauti kabisa Afrika na barani Afrika pamoja na hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati.
Poa.
Mbona kama kinyonge hivi? Eh?
Poa.
Shwari.
Eh, ndio.
Umefurahi leo? Nani nani kashinda leo game ya leo?
Saido na John Bocco.
John Bocco, mbona umemsahau Mwenga Pombe?
Ne.
Ehe. Kwa unakaa wapi dogo?
Mimi Misheni.
Misheni. Kwenye game ya leo ni mchezaji gani ambaye umempenda sana ambaye kakufurahisha?
Yaani wote.
Wote. Mtaje mmoja tu.
Leo ni surahisha Saido.
Saido Ntibazonkiza. Kwa nini Saido Ntibazonkiza?
Maana anacheza mpira mzuri.
Anacheza mpira mzuri. Mwingine ni nani?
Na mwingine John Bocco.
Kwa mchezo wa leo Simba alipofungwa lile goli moja, ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Shukrani sana.
Bwana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Nashukuru sana wana Simba Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, Afrika, duniani kote. Mzee wa pasi milioni nikiwa kama balozi wa Grant Care, pasi na shaka na yote. Ndio kama unavyoona tunduli yangu na enjoy, bado na kiharufu cha kisato sato kaka.
Okay. Chuma 7-1. Bila shaka toka ligi ianze inaweza kawa ndio matokeo makubwa sana kwenye ligi yetu. Tumeona Mwamba Saido amejiunga na Simba mechi ya kwanza assist 1 goli 3, lakini pia Bocco ameweza kushinda magoli 3 na kuwa na goli 9. Performance ya Simba unaizungumzia vipi?
Yote kwa yote, kwanza napenda sana kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Napenda kushukuru benchi langu la ufundi, napenda sana kuwashukuru viongozi wangu, napenda kujishukuru mimi mwenyewe nikiwa kama balozi wa Grant. Viongozi wangu, hichi kipigo cha jamaa Prison leo hii imechagiza na imependezeshwa kutokana na sisi wenyewe.
Timu ilivyokwenda kanda ziwa, timu kweli kitendo cha kwenda kule kanda ziwa, muda mwingi wachezaji wetu walikuwa katika hali ya mazoezi, wanapiga mazoezi, wanakula tu misato misato, wanakula vyakula vyenye alama yake.
Ni kesho yani kisha kwa tarehe moja tu jina ndo lile pale ile. Eh? Ndio hicho sio kumshauri leo leo ofisini yani.
Matokeo yake nafikiri ndio kama umeona wachezaji wana kila kitu, wana ball balance, wana ball technical, wana ball brain, wana ball football, wana kila kitu, yani jinsi walivyokamilika. Na kama ulivyoona hawa Prison mara nyingi huwa wanatusumbua sana, wao wanatumia style yao ya jela jela, lakini sisi leo tulitumia Suma JKT New Plan B, style ya kijeshi jeshi, nafikiri kama ulivyoona. Ukija ukimwangalia kama mchezaji wetu msajili mpya ambao viongozi wetu wameona Saido ambaye nimempa jina la silaha moja ya Kimarekani inaitwa CH47, silaha moja ya Kimarekani kama helikopta moja hivi na uwezo wa kubeba hata container za futi 40 hata 7 8 na zikaenda zikashambulia zikarudi kama kawaida. Kwa Saido usajili wake ndio hayo tuliona. Leo ndio mechi yake ya kwanza tangu tumepata uhuru Tanzania hii. Hakuna mchezaji mechi yake ya kwanza anasajiliwa tu anaondoka na mpira na anatoa assist kama kawaida. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi. Nikiwa kama mzee wa pasi milioni, sina mambo mengi kivile leo. Leo tulipiga pira sato, pasi senene tukakaa.
Saido amepiga pasi kama ngapi? Ulikuwa uwanjani toka muda bwana.
Mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira nilikuwa na makalkuleta yangu nimetulia naye nikipiga mahesabu yangu yote, nikimwangalia Saido, nikimwangalia Kosi Chama, Mzamini Yasin Bulldozer na Bia sio kubalika nyumbani kwao, tumeona uchezaji wake. Leo pasi hazikuwa nyingi kivyetu, tulipiga pasi milioni 90 kaka. Pasi milioni 90 kaka.
Okay, Tanzania Prisons waliwekewa ahadi ya milioni 30. Inawezekana bonus ambayo waliwekewa walikuwa wamepagawa na ndio maana wameweza kupoteza mchezo huu, au tunaweza tukaisifu Simba uwezo wake kutokana na performance ambayo ameweza kuionyesha leo.
Hapana, hapana, wale wenyewe waliowekea ahadi wameona mziki walivyokutana na Prison yaliyowatokea. Kwa wanawekea ahadi kidogo, labda ndio kidogo watawakomboa, lakini yote kwa yote wao ndio waliosababisha wenzao mpaka wamekuja kupata zama, zoari, suluba kama ulivyoliona hapo. Wamekula goli tangu wamepata uhuru Prison tangu ianzishwe, haijawahi kukutana na mziki wa Simba, leo wakashindiliwa goli kama ulizoziona. Na imani leo wataondoka kwao, watabaki hapa hapa vyumbani, hawaamini kilichotokea. Wamekuja na virungu, wameondoka bila virungu kaka. Sisi ndio Simba Sports kakangu. Tunajiamini, wamewaponza hao waliowatuma, wamewaponza. Sio kila kitu mtu akikushawishi naye tena ufuatilie. Wamewaponza, matokeo yake ndio kama ulivyoona. Wamezalilika. Hao wenyewe walioambiwa watawapa milioni 30 wamezalilika. Prison wenyewe wamezalilika. Sisi ndio Simba kakangu, timu moja kubwa sana barani Afrika. Sisi ndio tunacheza klabu bingwa, afu tuwekee eti milioni 30. Hao leo ingekuwa hata bilioni 2 ilikuwa kazi bure tu kaka.
Okay, zimebaki pointi 3. Kama Yanga atacheza kesho, kama atashinda zitakuwa 6. Mbio za ubingwa kama mashabiki, kuna baadhi walikuwa kama wamekata tamaa kutokana na alama kama wameona zimekuwa nyingi sana. Si bado tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kuiangalia mbali na kuweza kuona kwamba Simba anaweza akarudi pale juu.
Hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kukata tamaa. Ndio maana mimi na slogan yangu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyati. Hakuna mwana Simba yote aliyokata tamaa kwamba eti kwamba jamaa zetu washakuwa mabingwa. Haiwezekani. Sisi ndio timu tutakayekuwa mabingwa na ndio tutakuwa na magoli zaidi ya 200 kwa staili tunayokwenda nayo.
Mmemsajili ambaye walikuwa wanadai kuwa Saido tayari ni mzee ambaye nyinyi mmemchukua, lakini leo kaweza kufanya maajabu yake. Unamzungumziaje?
Kaka, dada, ni bora uwe mzee kuliko kuwa mzembe. Saido ni mzee lakini sio mzembe, na wenyewe tumeona jinsi anavyocheza. Na tumemwona ni mchezaji mmoja mzuri, ana kila kitu, ana ball brain, ana ball control, ana vitu vyote ambavyo vinahitajika katika mpira. Yeye mwenyewe binafsi, yeye mwenyewe kama binafsi, kama vile unavyomuona. Kwa mfano hata usajili tulompa mpaka sasa hivi mimi nafikiri kasharudisha tena ile yetu ambayo tulimchukulia. Kasharudisha. Sasa mechi kama leo tumeona jinsi anavyocheza. Hivyo Saido tungekuwa naye katika mechi hizo zinazokuja au zilizopita, mpaka sasa hivi tungekuwa tatu na goli.